Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo ambao tumetoka kushuhudia siku ya jana ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha timu ambazo zinafanya vizuri kwa sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tukienda kuongelea Simba Sports Club wakiwa wenyeji katika dimba la Mkapa, basi waliweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Tanzania Prisons, na tumeweza kushuhudia mchezo huo uliweza kumalizika baada ya timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo tuweza kushuhudia Simba waliweza kupata penati katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Chris Kope Mugalu aliweza kusababisha penati hiyo, kisha Mugalu akapewa apige penati, lakini kupitia kwa mlinda mlango wa timu ya soka ya Tanzania Prisons akaweza kupangua mkwaju huo wa penati. Lakini katika kipindi hicho hicho cha kwanza tukamshuhudia mchezaji wa timu ya soka ya Tanzania Prisons akaweza kupewa red card baada ya kumchezea rafu mbaya mchezaji anayefahamika kwa jina la Muzamiru Yasin. Lakini katika kipindi cha pili dakika 56 Tanzania Prisons kupitia kwa Jeremia Juma wakaweza kujipatia bao lao la kwanza, ambapo bao hilo liliweza kudumu mpaka dakika ya 95 kabla ya Luis Jose Miquissone kuchomoa bao kwa kichwa baada ya kupokea pasi ya kichwa kutoka kwa Bernard Morrison, na akaunganisha kwa kichwa mpaka mwamuzi anapuliza kipenga chake. Basi matokeo yalikuwa ni 1-1 na timu hizo zimeweza kugawana pointi katika mkoa wa Dar es Salaam. Moja kati ya mchezo ambao huenda ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo ambao watu wengi wameweza kuvutiwa nao, kwa sababu ukiangalia timu zote ziliweza kucheza kwa jasho na game ilikuwa ni tough sana. Sasa baada ya mchezo kumalizika, tumeona kwa upande mwingine goli la Simba Sports Club, ambapo goli hilo liliweza kufungwa dakika ya 95 limeweza kuleta utata mkubwa na watu wengi wakioji na kusema kwamba goli hilo ni offside, kwa sababu ukiangalia kipindi mchezaji anayefahamika kwa jina Bernard Morrison anaunganisha kichwa kilichopigwa krosi na Shomari Kapombe, basi kwa upande wa mfungaji wa goli Luis Jose Miquissone alikuwa offside, na tunaona kwa upande mwingine watu wengi wameweza kusema goli hilo ni la offside, kwa sababu ukiangalia Morrison wakati anapiga kichwa, basi kwa upande wa Miquissone alikuwa tayari ameshaotea, lakini kwa upande wa mwamuzi wakati akaamuru mpira uende katikati, yani kwa maana kwamba hilo ni goli, kwa sababu mwamuzi ama lazimeni hakuweza kunyosha ishara kwamba goli hilo ni offside. Lakini baada ya mwamuzi kupuliza kipenga, tumeshuhudia watu wengi wameweza kulizungumzia goli hilo. Tukia moja kwa moja basi tukienda kuanza na mtu wa kwanza ambaye ameweza kulizungumzia goli hilo na kusema kwamba goli hilo ni offside ni mchambuzi wa soka nchini. Hapa tukienda kuongelea mchambuzi anayefahamika kwa jina la Shafi Dauda. Kwa upande wake ameweza kuposti picha zikilionyesha goli hilo, kisha akaandika maneno yanayosema hivi: Miquissone alifunga goli akiwa kwenye eneo la offside. Hayo ni maneno ya Shafi Dauda kuhusiana na Simba Sports Club kushinda goli hilo, ambapo goli hilo lilipatikana dakika ya 95. Lakini kwa upande mwingine tunaona haikuishia hapo, aliweza kuposti goli ambalo alishinda Chris Kope Mugalu na goli hilo pia liliweza kukataliwa. Kwa upande wake Shafi Dauda ameweza kusema hili lilistahili kuwa goli kwa sababu mchezaji anayefahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu hakuweza kuotea goli hilo. Lakini kwa upande mwingine mchambuzi mwingine wa soka nchini hapa tukienda kumwongelea mmoja wa wachambuzi ambao kwa sasa wanafanya vizuri, Ali Kamwe, kwa upande wake ameweza kulizungumzia goli la Simba liloshinda Luis Jose Miquissone na kusema kwamba offside line 2 alitakiwa kumsaidia mwamuzi wakati kwenye tukio hili, akimaanisha kwamba hiyo ilikuwa ni offside zairi na offside ambayo imeweza kujionyesha. Naye kwa upande wake haikuishia hapo, Ali Kamwe pia ameweza kuposti picha ya goli la Chris Kope Mutshimba Mugalu na kusema kwamba hilo lilistahili kuwa goli. Lakini kwa upande wa Oscar, mmoja wa wachambuzi ambao tunaona wanafanya vizuri, naye kwa upande wake ameweza kuposti hivi: penati imeshindwa kuleta pointi 3, red card imeshindwa kuleta pointi 3, lakini offside imefanikiwa. Hayo ni maneno ya Oscar ya kufurahisha kuhusiana na timu ya soka Ya Simba Sports Club kusawazisha bao dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wa mchezo ulikuwa mgumu sana, lakini kwa upande mwingine turudi kwa viongozi wa Yanga, ambapo hapa tunaenda kuongelea mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Anthony Nugaz. Kwa upande wake naye ameweza kuposti goli hilo, ambapo ameweza kuliposti goli hilo likionyesha offside, kisha akaandika kwa hali hii tutafika kweli. Hayo ni maneno ya Anthony Nugaz kwa upande wake akijaribu kuliongelea goli ambalo amelifunga mchezaji anayefahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Kwa upande wake anaamini kwamba mchezaji Luis Jose Miquissone alikuwa ameotea, basi kwa hiyo halikustahili kuwa goli. Tunaona comment ni nyingi, wadau ni wengi ambao wanalizungumzia goli hili, lakini kwa upande wa Anthony Nugaz kwa upande wake haikuishia hapo, akaendelea kwa upande wake ameweza kuposti picha ikionyesha lile bao ambalo limefungwa. Kwa upande mwingine kama inavyoonekana katika video yetu, basi ameweza kuchora mstari wa katikati, na kwa upande wa Nugaz akaweza kuandika maneno yanayosema hivi: MV makando kando, akaweka vimoji vya kushangaa, ila kama ndio hivi kweli itakuwa pazito. Hiko ni kijembe kutoka kwa msemaji na mhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Anthony Nugaz. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia moja ya mashabiki kindakindaki wa Yanga Sports Club Jimmy Kindoki, naye kwa upande wake ameweza kuposti picha tatu zikionyesha goli hilo, ambapo kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: nimekuwekea picha tatu zote ni clear offside. Alafu anatokea mtu anasema anabweka bweka tu. Narudia tena, mumshukuru mwamuzi kwa maana naye ni binadamu, lakini leo ilikuwa muondokewe na kitu kizito, mdondokewe na kitu kizito, kwa sababu ukiangalia ngoma ilikuwa ishalala hiyo. Hayo ni maneno ya Jimmy Kindoki baada ya Simba kutoa sare. Kwa upande wake ameweza kuzungumzia na kusema kwamba goli hilo ni offside, lakini kwa upande mwingine mwamuzi naye ni mwanadamu, anaweza kufanya makosa ya kiwanadamu kwa sababu hana macho matano, hana macho ya kuangalia huku na huku, ama hana macho ya kompyuta. Basi ndio hivyo, ndio maana wenzetu wameweka VAR. Sasa kwa upande wako, kama umeweza kutusikiliza tokea tunaanza kuletea uchambuzi huu na tumeweza kuwashuhudia mashabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga wameweza kulizungumzia goli hilo, tuambie kwa upande wako wewe, je, Tanzania VAR ina umuhimu ama isije? VAR ni video assistance referee, tunashuhudia katika bara la Ulaya wanatumia sana VAR. Tuambie kwa upande wako, je, VAR ije ama isije? Asante kwa kuwa nasi, bye bye. Ina umuhimu ama isije? VAR ni video assistance referee, tunashuhudia katika bara la Ulaya wanatumia sana VAR. Tuambie kwa upande wako, je, VAR ije ama isije? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.